Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu mtazamaji unayenitazama na kunifuatilia mahali popote ulipo, nikukaribishe. Ni siku nyingine tena ya 10 ya maombi yetu ya mfungo wa siku 30 na ni siku ya 10 kwa mwezi wa 6. Jina la Bwana litukuzwe sana kwa sababu tumemuona Mungu kwa namna ya kipekee ambavyo amekuwa mwaminifu kutulinda na kututetea na kutuvusha na kutufikisha mpaka siku ya leo. Hongera sana wewe ambaye umekaza kumpenda na umeweza kuomba kufunga. Hakika Mungu hatakuacha, utapokea kila ambacho Mungu amekikusudia ukipate ndani ya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze hata ninyi ambao mmeendelea kuomba, ambao tayari mmeanza kuona matokeo ya maombi yenu. Msichoke, usikate tamaa, usiridhike kwamba kwa sababu nimejibiwa hiki. Huenda Mungu ana mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Mwingine alikuwa hawezi kufunga hata siku 3, lakini ameweza kufika leo siku ya 10. Jina la Bwana litukuzwe. Songa mbele, utajikuta unamaliza siku 30. Amen. Basi tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu kwetu. Umetulinda, umetuepusha mabaya usiku kucha, umetuzuilia yale ambayo kuzimu ilikuwa imeyakusudia kwetu. Umeruhusu pumzi yako tena iwepo ndani mwetu. Umeweza kutuamsha, umeweza kutupa siku nyingine tena. Ni siku ya 10 ya mwezi wa 6. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Uweza ni wako, mamlaka ni yako, ukuu ni wako, kwa sababu hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Unatenda mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko hata tunavyoomba au tunavyowaza, kwa kadri ya nguvu ile inayotenda kazi ndani mwetu. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, maana peke yako unaweza, unatenda makuu na ya ajabu. Jina lako wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako. Watoto wako tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, kwa sababu tunajua Bwana Yesu wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unajishughulisha sana na mambo yetu, na imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Wewe ndiye mlinzi wetu, tumaini letu, wokovu wetu ni wewe peke yako. Ni Mungu mkuu, hakuna mwingine zaidi yako Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tusamee Bwana Yesu, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mahali tulipopungua na utukufu wako, tunaomba neema ya kujalizwa tena, e Bwana, tukapate kufaa mbele zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa kutusamea, asante kwa kutupa kibali cha kuwepo tena siku ya leo. Asante Mungu tulindaye, asante usiyetuacha. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako. Amen. Nikukaribishe wewe ambao unataka kumpa Yesu maisha. Ikiwa unajua hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Maana tunapokwenda kuomba, huwezi kuomba mtu ambaye huna mahusiano naye. Yaani hata kwa maisha ya kimwili, siwezi kuomba kila mtu. Kama nikiwa na shida na uhitaji, lazima niende kwa mtu yule ambaye na mahusiano naye mazuri, kwa sababu nikimueleza jambo langu atanielewa kwa wepesi. Lakini na Yesu hivyo hivyo, ili atupe yale tunayoyataka, lazima tuwe na mahusiano naye mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, najitoa kuwa wako, nikutumikie, na mkataa shetani na kazi zake zote na hila zake zote na mipango yake yote. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Nimejua hakika dhambi yangu mimi iko mbele yangu daima, lakini siku ya leo nageuka Baba na kutazama wewe, unirehemu na kunisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Roho Mtakatifu uwe juu yangu, unifundishe, unielekeze, uniongoze, ili niweze kuishi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki, ninalisifu jina lako. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekiri, maana imeandikwa, mtu akiamini moyoni na kukiri kwa kinywa ameokoka. Nami kwa maana hiyo ninaamini kabisa kila aliyekiri sala hii ameokoka, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema na utawatunza. Karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nao, walinde, waongoze, watunze, ili waweze kufanikiwa na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Amen. Nikukaribishe sasa leo tena siku ya 10 ya maombi yetu, tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9. Anasema, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Pamoja na kwamba nimefunguliwa, lakini wako wengi wanipingao. Pamoja na kwamba nafanya biashara, naona wateja wanakuja, ukao ukijua wako wengi wanaokupinga. Pamoja na kwamba unahubiri, watu wanaokoka, wanafurahi, wanafunguliwa, wako wengi wakupingao. Katika chochote unachokifanya, ukao ukielewa wako wengi wanaofanya nini? Wanaokupinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu, tuangalie, maana tunaweza kusema hili ni Agano Jipya. Kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 22. 22, 22 anasema, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Alienda akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Mimi natafuta hilo neno, alijiweka njiani ili kumpinga. Huyu amefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wampingao. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli nasema kwamba tunapata mistari tofauti tofauti kutupa ushahidi wa jambo tunalotamani kuliombea siku husika. Amen. Bila kuwa na ushahidi hauwezi kuomba sawa sawa. Lakini nikishakuwa na mistari ya kunipa ushahidi juu ya jambo langu, ina maana naomba kwa upana sana. Danieli sura ya 10 na mstari wa 13. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alinipinga siku 21 na moja siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Aliomba maombi. Ukisoma nafikiri historia ya Danieli tunaielewa, ya mfungo wa siku 21, lakini malaika anakuja siku ya 24, anakuja kumwambia toka siku ya kwanza ulipojitia fahamu kuomba, maombi yako yalijibiwa. Lakini taarifa inamfikia ni siku ya 24. Kwa nini? Anasema mkuu wa Uajemi alinipinga. Anapinga nini? Hicho ambacho itarajiwa kukipata usikipate. Anapinga ili usifikie mahali ulikotakiwa kufika. Anapinga ili usifanikiwe katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nimekusomea hiyo mistari ili upate ushahidi, ili upate ushahidi wa kile ambacho natamani leo tuende kukiomba. Unapoomba utaomba sawa sawa kwamba nimeelewa kuna vita. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 anasema, nayajua matendo yako, na tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi ya Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Lakini mimi nataka ni huu mstari wa 8 anaposema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tumefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao.
Ni kweli Mungu amekupa hiyo biashara, ni kweli Mungu amekupa hiyo ndoa, ni kweli Mungu amekupa huo mradi, lakini ujue wako wengi wakupingao. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kushughulika nini? Roho za upinzani juu ya vile tunavyovifanya. Uwe mfanyabiashara, kuna wanaokupinga. Uwe kazini, kuna wanaokupinga. Uwe ni mtumishi wa Mungu kama mimi, ukao ukijua kuna wanaokupinga, sio wote watafurahia kile ambacho unafanya. Kwa hiyo roho ya upinzani ni kubwa sana. Kwa hiyo naona unapoomba, kadri unavyozidi kujiombea, ni kweli una watoto wanasoma, wanaenda shule. Utasema labda mimi sina biashara, lakini madam una watoto watakupinga ili hao watoto wasisome na kufaulu. Kwa hiyo tutakachoenda kushughulika, tutaenda kushughulikia upinzani wowote tulionao kwenye maisha yetu. Wako wengi wakupingao, kaa ukijua kuna wanaokupinga. Unawajua huwajui, elewa hivyo kwamba kuna watu ambao wameshawafadhiliwa na kuzimu ili wanipinge. Shetani hana mwili, hawezi kuja mwilini huku akafanya kazi. Anatumia watu ili kutimiza azima zake. Vivyo hivyo Yesu hana mwili leo hii wa kuja kutembea huku, Mungu hana huo mwili. Hata alipotaka Yesu azaliwe alimtafuta mwanadamu Mariamu ili ambebeshe huo mzigo azae mtoto ambaye alikuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo shetani anatafuta mwili wa kutumia na Mungu anatafuta mwili wa kutumia. Kwa hiyo pamoja na hayo ukao ukijua unao wengi wafanya nini? Wakupingao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kushughulika na roho za nini? Za upinzani kwenye maisha yetu. Juu ya chochote tunachokifanya, upinzani ulioachiliwa, tuombe neema ya Mungu ya kutusaidia hapo ili kutoka kwenye upinzani. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kunisaidia. Maana neno lako limekuja ili kunitoa kwenye kuangamia. Neno lako limekuja ili kunifungua. Neno lako limekuja ili nisipotee. Niko mbele zako kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana neema ya kunisaidia kupambana vita kwa jina la Yesu, maana nimesikia neno lako. Wako wengi wanipingao. Kila roho ya upinzani iliyoachiliwa kwenye malango yangu, kazini kwangu, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, naingia kwenye ulimwengu wa roho. Kila upinzani ulioachiliwa kwa jina la Yesu juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya biashara yangu, nanyunyiza damu ya Yesu, maana amesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, upinzani ulioachiliwa na kuzimu, ulioachiliwa na wachawi, ulioachiliwa na waganga, ulioachiliwa na washirikina, kwa damu ya Yesu, upinzani wa kila namna ninauharibu sasa, ninauharibu sasa. Upinzani wote ninauharibu leo kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizoachiliwa ili kuleta upinzani, ili kufanya vita, kwa jina la Yesu. Baba, neno lako limesema kwenye kitabu cha Hesabu 22:22 kwamba alisimama njiani, alienda njiani ili ampinge kwa jina la Yesu. Huyu aliyesimama kwenye njia za mafanikio, huyu aliyesimama kwenye biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hayo masomo, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo utumishi ili kutupinga, achilia damu ya Yesu. Amuru malaika wa Bwana, malaika wa vita, pita sasa kwa jina la Yesu. Pita ufyeke, pita uharibu yeyote aliyeinuka, anayeniinukia, maana imeandikwa, menifungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Roho ya upinzani kazini kwetu, kwenye biashara, kwa damu ya Yesu, pinzani wote unabatilika, pinzani wote unabatilika kwa damu ya Yesu. Kila roho za upinzani zinabatilika kwa damu ya Yesu. Na kusie Bwana, simama mwenyewe, Roho Mtakatifu ukanisaidie kuomba sawasawa. Saidie mama yule, saidie baba huyo, saidie huyo kijana, saidie Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kila upinzani nabatilisha leo, nabatilisha sasa, nabatilisha huo upinzani, napangua huo upinzani, napangua huo upinzani, napangua huo upinzani kwa damu ya Yesu. Wote wanaonipinga wapigwe sasa kwa jina la Yesu. Mikaeli pita, malaika wa vita Pita sasa, pita kila mahali, pita mahali palipo na upinzani kwa damu ya Yesu. Huo upinzani kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye masomo, kwenye utumishi, kwa jina la Yesu, upinzani wa kila namna unaharibiwa, unaondolewa, aliyeutengeneza, aliyeuandaa, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya mwana kondoo na pangua sasa upinzani wote ambao umeachiliwa, ulioamshwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kila aina ya vita tulizo nazo tunakutakasia vita hizo Kristo, kila aina ya vita kwa damu ya Yesu. Vita yoyote, vita yoyote kwenye ulimwengu wa roho ikashughulikiwe leo, ikashughulikiwe leo. Malaika wa Bwana, pita kwa jina la Yesu, pita kwa damu ya Yesu, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako, pita na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Upinzani wa kila namna unaharibiwa sasa, unaharibiwa sasa. Huo upinzani kazini, huo upinzani kwenye hiyo ndoa, huo upinzani kwenye hiyo familia, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo biashara, kwa damu ya Yesu. Wengine mpaka wameenda kwa waganga ili kufunga maduka ya wengine, ili kuzima biashara za wengine, kwa damu ya Yesu na vuruga kabisa ratiba zao, agenda zao, mashauri yao, uharibifu wao, kwa damu ya Yesu. Napindua leo, nafuta sasa, naharibu sasa kwa damu ya Yesu upinzani wao, wanaonipinga, wanaonizuia, aliyesimama njiani anatolewa leo, anang'olewa leo, anaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, yeyote ambaye ameinuka ili kufanya vita na mimi, ili kunipinga, ili kunizuia, kumzuia mama yule, kumzuia huyo mtoto ili asisome, ili asifanikiwe, kwa damu ya Yesu napangua sasa, naharibu sasa agenda zote, ratiba zao, mashauri yao, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri ya Bwana ndio itakayosimama, ndivyo itakavyokuwa. Shauri lako Kristo ndio itakayokuwa, ndio itakayotokea. Tunabatilisha mashauri yao, agenda zao, uharibifu wao kwa damu ya Yesu. Tunavuruga leo mikakati yao, njama zao, walivyotukusudia vinabatilika, vinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vita iliyonyanyuliwa kutoka kuzimu tunakutakasia Bwana, tunakutakasia Bwana kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, hayo mapepo yaliyotumwa ili kutuvuruga kwenye familia, kwa damu ya Yesu tunaharibu leo, tunapangua sasa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, tusaidie Bwana, saidie mama yule, saidie baba yule, saidie huyo kijana, saidie Bwana kwa jina la Yesu. Mvushe hapo, toe kwenye huo upinzani, toe kwenye hiyo vita kwa damu ya Yesu. Huyu malaika alisimama njiani ili kumpinga kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kwenye njia zetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwa jina la Yesu, aliyesimama anaondolewa, anapanguliwa, anatolewa kwa jina la Yesu. Tunapita sasa kwenye ulimwengu wa roho, wanaoinuka wanapigwa, wanapigwa, wanaondolewa, wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyezuia, anayechelewesha maombi yetu, majibu ya maombi yetu, anayechelewesha baraka zetu, kwa damu ya Yesu. Maana anasema kwenye kitabu cha Danieli, aliomba lakini yule malaika alimpinga kwa muda wa siku 21. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, hizo roho za upinzani tunaziharibu leo, tunaziharibu leo kwa damu ya Yesu. Wanaozuia njia zetu, njia za mafanikio, yeyote aliyekaa kwenye njia zetu tunamuondoa. Yeyote anayezuia anapigwa sasa, anaharibiwa, anaondolewa, anaharibiwa, anaondolewa kwa damu ya Yesu, anaondolewa kwa damu ya Yesu, anaondolewa kwa damu ya mwana kondoo, anaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, yeyote anayezuia, aliyekaa njiani ili kutuchelewesha, ili kutupinga, ili kutukwamisha, malaika wa Bwana Mikaeli, pita na upanga wako, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, mimi ni rungu lako na silaha ya vita, kwa mimi utavunja vunja mataifa, kwa mimi utavunja falme, kwa jina la Yesu. Nami napita na malaika mbele, tunafyeka sasa, tunabomoa sasa, tunaharibu sasa. Achia hatima zetu, achia kazi zetu, achia hiyo biashara, achia hiyo ofisi, achia hiyo kazi, achia hiyo ndoa, achia kwa jina la Yesu, achia fahamu za huyo mtoto kwa damu ya Yesu. Ninakujia shetani kwa jina la Bwana, ninakuapisha. Achia maisha yetu, achia hatua zetu, achia kwa damu ya Yesu, achia kila ulichoshika, tunakuapisha. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, Mungu wa milele, mwenye enzi yote, kora mashata riamandorobokoria rimasakarabakori rimandorobokoria rapakoria manda mandaribasaka ropokosiki rimakoria manda ramaseketa rapakoria mandi rikorobosaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, anaondolewa, anaondolewa, anaondolewa. Huyu aliye njiani, anayenipinga, anayezuia, anaondolewa, anaondolewa. Achia kazi, achia hiyo huduma, achia hiyo biashara, achia hiyo afya. Mwachie huyo mama, mwachie afya yake, achia hiyo afya, achia hicho kifua, achia hilo tumbo, achia hizo pingili, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu chochote kilichoshikwa, chochote kilichozuiliwa, chochote kinachopingwa, chochote kilichokwamishwa kwa namna mbalimbali, majibu ya maombi yetu, tenda zetu, huduma zetu, biashara zetu, kilichozuiliwa kwa damu ya Yesu kinaondolewa, kilichozuiliwa kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, vilivyokwamishwa vinaletwa sasa, vinaletwa sasa. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita. Fanya msako, fanya msako kwenye kila eneo, mahali ambapo tulikusudia kuwa, lakini shetani ametuzuia, ametupinga, ametukwamisha, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe ni mwaminifu, tusaidie Bwana. Kila vita, kila upinzani tunakutakasia Bwana, pita na nguvu zako kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Hiyo milango uliyotufungulia, naachilia damu ya Yesu kwenye huo mlango, naachilia damu ya Yesu kwenye huo mlango, mlango wa kazi, mlango wa huduma, mlango wa biashara, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, hiyo damu ya agano ipite sasa, hiyo damu ya agano ipite sasa kwa jina la Yesu, ipite damu, ipite damu, ipite sasa kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, pita na uweza wako, pita na mamlaka yako, pita na nguvu zako Baba, kwa jina la Yesu. Huo upinzani unapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho, unavurugwa sasa, unaharibiwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu mwenye nguvu, sante maana wewe ni mwema, sante maana fadhili zako ni za milele. Kwa damu ya mwana kondoo Baba, haki zetu ziachiliwe, haki zetu ziachiliwe, kazi zetu ziachiliwe, huduma zetu ziachiliwe, biashara ziachiliwe, amani iachiliwe, afya iachiliwe kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, na kusie Bwana, ukatusaidie, ukatuonekanie, ukatuvushe wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, kwenye kitabu cha Isaya umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa watuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme pamoja pia. Kwa damu ya Yesu Kristo, malango ya kazi yaachiliwe, malango ya biashara yaachiliwe, malango ya huduma yaachiliwe, malango ya utumishi yaachiliwe, malango ya ndoa yaachiliwe, lango la elimu liachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna wa kufunga, hakuna wa kupinga, kwa jina la Yesu Kristo. Viachiliwe kwa damu ya Yesu, viachiliwe kwa damu ya Yesu, viachiliwe. Kila kicho cha kwetu kinaachiliwa leo. Yeyote aliyeinuka Yeyote aliyeinuka ili kufanya vita na sisi, tunamtuma malaika sasa apite na kupiga viboko, apite na kumuondoa, apite na kufyeka hiyo miguu kwa jina la Yesu Kristo. Huyu anayezuia, huyu anayechelewesha, huyu anayekwamisha shauri la Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Baba wa milele, Mfalme, ninakutukuza Bwana, ninakubariki Mfalme, Mungu mwenye enzi yote, Mungu wa milele, kwa damu ya Yesu. Hao wanaonipinga, waganga, wachawi, washirikina, walozi wenye ila, wanichukiao, wasionipenda, wanaotengeneza kupinzani kwenye ulimwengu wa roho, tunawatakasia hiyo vita, tunawatakasia hiyo vita, tunawatakasia hiyo vita kwa damu ya mwana kondoo. Huyu anayepinga cha Bwana ahusike na mkono wa Bwana uwe juu yake kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, au wachawi au waganga, warozi na washirikina, maana imeandikwa, simwache mwanamke mchawi kuishi na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake, kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote atakayeinuka tena kufanya vita na sisi, Mungu mkono wako na upanga wako juu yake kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Mtakatifu, ukatupe neema Bwana ya kusimama kwa upya na kutafuta uso wako, ukanipe neema Yesu. Rapokoshatarabobosika rima mama sakarabashanda riamanda ribakoria ribosakarabakori mandarabakoria, kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mtakatifu Bwana, sante Emanueli, sante Mungu Mtakatifu, maana unaenda kutuondolea kila aina ya upinzani, naenda kutuweka huru, naenda kutusaidia kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu Mfalme, lihimidiwe jina lako. Sante kwa rehema zako, sante kwa upendo wako, sante Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo. Tujalie amani yako juu ya mahali palipo na vita. Yesu Kristo simama, Yesu Kristo simama. Baba simama na nguvu zako, simama wewe uliye mwaminifu, simama Baba ukatende, simama mfalme wa falme, Mungu wa milele, jemedari, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu unaenda kutuvusha, sante kwa sababu unatushindia, sante kwa sababu unatuokoa. Heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Huyu aliyeinuka kufanya vita, Baba tunakuweka mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukahusike naye, ukahusike naye, ukahusike naye kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kanda rabakoria. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 na mstari wa 8 asema, najua matendo yako, tazama nimekupa mlango, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Ndivyo nafungua malango yangu, nafungua hilo lango la kazi, nafungua hilo lango la biashara, nafungua hilo lango la afya, nafungua hilo lango la ndoa, nafungua hilo lango. Tunafungua hiyo malango yaliyokuwa yamefungwa yanafunguliwa, yaliyokuwa na upinzani yanaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Malango yetu yakawe wazi, malango yetu yakawe wazi, sawa sawa na Isaya 60:11 anasema malango yetu yatakuwa wazi mchana na usiku, mataifa watatuletea utajiri wao. Ndivyo tunafungua hayo malango, ndivyo tunafungua hayo malango, yakawe wazi yafunguke, yakawe wazi yafunguke, yakawe wazi yafunguke kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mfalme, Baba mwenye enzi yote, Baba nakusihi ukasimame wewe, ukajidhihirishe wewe, ukasimame Mwokozi, ukatende sawasawa na mapenzi yako. Riamomosa karabakoria rapakoria mando mando robosaka ribo shakatora babasika rima shando robokoria rapokosikiri mando koria mashatarabakoria rimomosa karabakoria mandarabasaka kora masikiri mando. Nafungua hiyo milango yote, nafungua hilo lango la fedha, nafungua hilo lango la huduma, nafungua hilo lango la kazi, nafungua hilo lango la biashara, nafungua hilo lango la ndoa, nafungua Bwana, nafungua hiyo milango yote iliyokuwa imefungwa ikafunguke kwa damu ya Yesu. Tunaondoa hilo giza iliyoachiliwa kwenye malango yetu Baba, tunaondoa kila aina ya giza napita kwenye ulimwengu wa roho, giza iliyoachiliwa malangoni, giza iliyoachiliwa malangoni, giza iliyoachiliwa malangoni, Hilo giza lililoachiliwa malangoni kwa damu ya mwana kondoo, aondoa kila aina ya giza. Hilo giza inaondolewa, linaondolewa hilo giza, maana imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza haitaweza tena, kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu mfalme, ninakusihi Bwana, malango yetu yafunguke, malango yetu yafunguke, malango yetu yakawe wazi sawa sawa na mapenzi yako, kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana umekuwa mwaminifu. Sante Mtakatifu wa Israeli, maana hayo malango yanakuwa wazi, maana malango yetu yanakuwa wazi, malango yanakuwa wazi, yaliyofungwa yanafunguliwa. Tunavunja hayo makomeo, tunavunja hayo makomeo yaliyowekwa kwenye milango ili kufunga tusifanikiwe. Tunavunja na kubomoa, navunja na kubomoa, navunja na kubomoa, navunja na kubomoa. Hayo malango yanabomolewa, hayo malango yanavunjwa, hayo malango yanaharibiwa, hayo malango yanabomolewa. Baba, tunavunja hivyo vyote, vifungo vinavunjwa, hivyo vifungo vyote vilivyowekwa vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, simama kama Mungu Mwokozi, ukatuokoe e Bwana, ukatusaidie Mfalme, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Kila makomeo yavunjwe, kila makomeo yavunjwe yaliyowekwa kwenye milango yetu yavunjwe kwa jina la Yesu. Huo upinzani ulioachiliwa wepesi kanisani, wepesi kwa kila namna, uzito unaondolewa, uzito unapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba, ninakusihi ukasimame kama Mungu, simama kama mtetezi wetu, ukatutetea na kutusaidia kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako unatenda. Heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, wewe ni nuru yetu na mwanga wetu, tunajiachilia mikononi mwako usiku tena wa leo, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema kwa ajili ya siku ya leo ya 10. Mungu, tunaomba mkono wako wa kuume wenye nguvu, kila mmoja aliyetia nia ya kukuomba na kukupenda Baba, ukamuondolee kila aina ya upinzani, kila vita iliyoinuka, waliosimama kwenye njia zake wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kuachia kazi zake, huduma, ndoa, uzao, kwa damu ya Yesu Kristo. Walioshikilia watoto wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme wa Israeli, ninakusihi Baba wa utukufu, simama Bwana, ukafanya jambo jipya nasi tukalifurahie kwa utukufu wa jina lako. Karibu Roho Mtakatifu, uende na sisi kwa utukufu wa jina lako. Ndivyo Bwana Mtakatifu, tunaomba neema yako iende pamoja nasi, walinde wasafiri wanaosafiri mahali mahali, waepushe na ajali. Alama za uaminifu zinafutwa mahali ambapo kuzimu imetegesha ili kutengeneza ajali. Tunafunga hilo lango la mauti, tunafunga hilo lango la ajali, tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba neema yako kawasaidie watoto wako wakafike salama kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema ya uponyaji, maana umesema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, hakuna lisilowezekana kwako, nasi tunaamini ya kwamba unaweza kuponya sawa sawa na mapenzi yako kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya wamama wajawazito. Wewe ni Mungu uzalishaye, huwezi kulifunga tumbo, wasaidie wakajifungue salama. Heshima na utukufu ni vya kwako. Ulinzi wa damu ya agano jipya kazingire na kututetea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, siku ya leo tunaidhabihu kwako. Tunaombea viongozi wa nchi, tunaombea viongozi wa kanisa, tunaombea Baba watawala wote, tunaweka mikononi mwako Baba. Kwa hekima yako wafalme wanatawala. Tunaomba neema yako ya kutusaidia Bwana, ili tukae kwa amani, taifa letu liwe na amani, tuepushe na vimbunga na hatari zote, tuepushe na mafuriko, tuepushe na kila namna ya mateso kwa damu ya Yesu Kristo. Na mkono wako Baba wenye nguvu uende pamoja nasi siku hii, tunaiweka mikononi mwako, katujalie neema yako tuweze kuwa salama sawa sana mapenzi yako. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako peke yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, na kutakia siku njema yenye baraka, siku ya 10. Mungu wa mbinguni akulinde na kutunza, akupe kiu na shauku ya kuomba ili mpaka upate kila ambacho umekitarajia. Sidhani kama kuna mtu hana upinzani. Kwa hiyo shughulika na hizo roho za upinzani mahali popote ambapo unaona kwa kweli hapana utulivu. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi sehemu fulani ndio ina upinzani. Mwambie Bwana pigana. Sio mwambie pigana wewe unyamaze. Anza wewe, maana tukimtakasia vita lazima tuanzishe ili yeye ataingia hapo kutusaidia. Hata Gideon aliambiwa nenda kwa uwezo wako huo ulio nao. Kwa usije ukalala ukasema mtumishi alishaomba. Omba na wewe, kwa sababu mimi sijui upinzani ulio nao uko sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nakutakia siku njema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, na namba zetu ziko hapo kwa ajili ya sadaka, maoni na ushauri na maombezi zaidi. Mungu wa mbinguni na kubariki. Amen.